Nilikuwa nataka kutoa taarifa tu kuhusu hawa wagonjwa watano ambao mwishoni mwa wiki, yani siku ya Jumamosi na Jumapili, tumewawekea vifaa maalum. Wagonjwa wawili tumewawekea vifaa vinavyoitwa CRTD na wagonjwa watatu tumewawekea vifaa vinavyoitwa ICD. Sasa labda kwa kifupi tu niwaeleze tofauti ya hivi vifaa viwili. Hivi vifaa kwa kitaalamu vinaitwa high powered. Yaani kazi yake ni juu ya ile inofanywa na pacemaker. Kwa nikianza na hivi vifaa vya ICD tuliowawekea hawa wagonjwa. Hivi vifaa kazi yake kubwa tumewawekea kwa kitu kinachoitwa primary prevention, yaani tumewawekea kama kinga. Hawa ni wagonjwa ambao wana matatizo makubwa ya moyo ambayo mara nyingi huwa wanapata vifo vya ghafla, sudden cardiac death. Sasa nini faida ya kuwa na vile vifaa? Kile kifaa kule ndani kimekaa ni kwamba moyo utakaposimama, kile kifaa kitajiwasha na kumpiga umeme mgonjwa. Kwa tunaita primary prevention kwa sababu ndo kitachomuokoa asipate kifo cha ghafla. Kwa vile tumewekea maalum kwa ajili ya kinga tu. Hawa ni wagonjwa ambao mioyo yao haifanyi kazi sawasawa kabisa na wameshawekwa kwenye dawa, dawa hazikusaidia. Kwa kitu kinachofuatia unawekea vile vifaa kuwakinga. Kwa hili ni hatua mpya kabisa au ni service mpya kabisa kwenye taasisi yetu ya kuwaweza kuwakinga wagonjwa kabla hawajapata mshtuko wa moyo wa ghafla ambao unaweza ku. Hawa wengine wawili ambao tumewekea vifaa vinavyoitwa CRTD. Hivi vifaa vinarekebisha ule mfumo wa moyo, rhythm ya moyo, na vile vile juu yake kunakuwa na kifaa ambacho kinaweza kuupiga umeme moyo pale itakapobidi. Na hawa wagonjwa vile vile wawili ambao tumeanza kuwapa ruhusa kuanzia leo, wengine wako ndani humo, mnaweza mkazungumza nao, na mmoja wao kwa ridhaa yake kabisa ni mheshimiwa mbunge. Vitawasaidia sana sasa katika kuongeza nguvu katika moyo wao. Kwa ni hatua mpya kabisa ambayo taasisi imeweza kufanikisha. Maanake kwanza tulikuwa tunaweka zile mlikuwa mnasikia pacemaker, battery, sijui battery ya. Sasa tumekwenda hatua ya juu zaidi na tunatarajia tu kwamba kuanzia sasa wagonjwa wengi ambao watakuwa na umuhimu wa kuwekea hivi vifaa kama kinga, kwa sababu nafikiri nyinyi kama waandishi wa habari mmeshawahi kusikia mtu ameamka asubuhi yuko mzima kabisa, alafu pop ghafla ameanguka amefariki. Kwa hiyo hivi vifaa kiudaktari sasa vitaweza kumstua moyo na kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hili ndio zoezi tumefanikisha weekend hii, na ni vifaa vyenye gharama kubwa na ndio maana tunashauri sana watu waingie bima, kwa sababu kati yao watatu wametumia bima zao na wawili wamelipia fedha taslim. Kwa ni ushauri mkubwa tena ambao tumewahi kuutoa huko nyuma, ni muhimu sana kwa wananchi kukata bima. Vifaa vinaanzia milioni 26 kwa kifaa peke yake mpaka kuja kuwekewa na kila kitu ni kama milioni 30. Na hiki kingine ambacho ni kikubwa zaidi, hicho kifaa pamoja na vifaa vingine vidogo vidogo vyote vinakwenda mpaka kwenye milioni 40. Kwa ndio maana ni muhimu sana kwamba wananchi waingie kwenye bima ili kwa sababu kidaktari wa moyo ukitoka kuwekewa moja hicho kifaa ni kwamba ugonjwa ukiendelea ni kwamba unatakiwa kutafutwa moyo mwingine, heart transplant, ili uweze kupandikiza moyo mwingine. Kwa hivi vifaa vinasaidia kama vile mtu ambaye angepandikizwa moyo mwingine. Ile ICD ndio hiyo kati ya milioni 26 mpaka 30. Ile CRTD ni kubwa zaidi kwa sababu ina vitu viwili mle. Inarekebisha mapigo ya moyo pamoja Na kuwa na kile kifaa cha umeme ambacho unastua moyo. Nafikiri mmewahi kuviona vile vifaa ambavyo huwa tunastua moyo kitaka kusimama, lakini sasa vile tunafanya sisi kwa nje, hiki tunakipandikiza kabisa ndani ya mwili, kinakuwepo pale kinapohitajika chenyewe kinajua na kinapiga umeme. Vina betri ndani, kwa hiyo na hakifanyi kazi mpaka pale kitakapohitajika. Vina betri ndani, na hizi betri za siku hizi ni za muda mrefu, ni betri za miaka 10.
Pia na kifaa chenyewe kinakaa mwilini kwa muda gani?
Unakuwa nacho maisha yako yote yalobakia, tunakipandikiza mle ndani.
Masharti ya huyu mgonjwa ambaye amewekewa hiki kifaa anatakiwa aishi.
Anaishi kama kawaida wiki 2 za kwanza tu, kwa sababu tunakipandikiza hapa juu, ni kwamba hatatumia ule mkono wake kwa kubeba vitu vizito kwa wiki 2. Baada ya hapo anaendelea na maisha yake.